Sasa mke wangu, wewe baki salama. Majira saa leo nitachelewa kurudi
Kwa nini?
kwa sababu kazi huja nimeshtukizwa mapema sana kabla ya muda.
Sawa, lakini hakikisha unakuwa makini, sawa?
Sijali. I love you.
Love you more.
Uwe na siku njema.
Kwako pia mume wangu, Mungu akutangulie.
Amina. Sawa basi, bye.
Haya, bye.
Okay.
Samahani blaza.
Bila samani, vipi hali?
Habari yako?
Njema, kwema?
Fresh si. Samahani bwana. Nilikuwa namuulizia mdada mmoja anaitwa Skola. Nimeelekezwa mitaa hii karibu na kibao cha kanisa. Labda huenda labda unamjua. Kama ulishawahi kumuona kabla, picha yake ni hapa.
Kwani umeambia yuko mitaa hii?
Ya, nimeelekezwa kwamba ameolewa mitaa hii. Sasa mimi nimetoka kijijini kule. Nimepoteza siku nyingi sana.
Kwani huyu ni nani yako huyu?
Huyu nimesoma naye kutoka primary mpaka sekondari. Lakini pia tumeachana kama miaka miwili mitatu hivi iliyopita. Ni alikuwa ni best yangu tu.
Ya, yule mimi namfahamu. Umeona hii nyumba hii?
Hii hapa ambapo tunaiangalia.
Hii ya VOA.
Ndio.
Ndio anapoishi. Kwa kwenye huo mlango utamuona.
Basi sawa kaka.
Haina noma.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Haina noma.
Poa poa.
Hodi.
Nani karibu?
Surprise. Skola. Najua umefurahi sana kuniona kipenzi changu.
Sema kimeumana.
Enjoy basi.
Hamna cha kuenjoy Lizo. Nini kimekuleta hapa?
Samahani. Najua nilikukwaza sana mamangu kuondoka bila taarifa.
Sogea kwanza. Hivi Lizo, ni miaka mingapi imepita? Ni muda gani? Sio kwamba sikukutafuta, hapana. Nilikutafuta. Hukunipokelea simu zangu. Hata kama ulikuwa busy Lizo. Wewe ndio unayesoma kuliko wengine wote, si ndio? Peke yako ndio unayejua kusoma. Kiasi kwamba huwezi kuwatafuta watu wako wa karibu. Nini kimekuleta?
Skola, naomba unielewe. Unaona jinsi ambavyo niliondoka ilikuwa na maana kubwa sana. Sababu nilikuwa na kipengele cha kutafuta maisha ili uje kupata maisha bora huko mbeleni. Na sikutegemea kama utakuja kuolewa. Yote hayo nimeambiwa. Lakini yote na yote, naomba samahani. Please mamangu. Naomba unisamehe. Najua nimekosea sana.
Lizo, ulinifanyia makusudi. Kweli tena ulinifanyia makusudi. Maisha gani wewe uliokuwa unayatafuta? Wewe ulikuwa unatafuta maisha gani ambayo hata akina Diamond na akina Mo hawayatafuti? Lizo, simu zangu hukupokea.
Na ulipoona na kusumbua ni block. Napiga simu naambiwa inatumika muda wote. Leo unarudi unaniambia eti ulikuwa na Lizo. Kabisa linaingia kichwani. Miaka mingapi? Miwili Lizo, miaka miwili.
Samahani mamangu.
Subiri.
Unajua wote nimefanya hivyo. Nilikuwa na maana kubwa sana kufanya hivyo. Nimefanya kutafuta picha yako ili tuweze kurudi katika maisha yangu. Najua umeolewa, lakini naomba nipatie nafasi nyingine tofauti. Ndiyo, siwezi nikakuoa kwa sababu umefunga ndoa. Lakini pia naomba nipatie nafasi jinsi ambavyo tulikuwa tunapendana. Angalau tu kidogo, angalau hata niweze kuwa mchepuko. Skola, wewe mwenyewe unajua jinsi gani ambavyo tulikuwa tunapendana mimi na wewe. Unaelewa. Nilikuwa sina hata nguvu ya kumwangalia mwanamke mwingine tofauti ya wewe. Skola, naomba unielewe.
Hapana Lizo, wewe ni mwongo.
Skola, unajua nimefanya sababu kubwa sana ya kuweza kutafuta wewe.
Lizo.
Ndiyo, najua nimekukwaza sana tena sana. Lakini yote kama nilivyokuambia, nilifanya hii niweze kutafutia maisha yaliyo bora. Wewe mwenyewe unaelewa jinsi gani ambavyo tulikuwa tunaishi pale kijijini. Maisha yalikuwa magumu. Ingekuwaga ingawa labda ingekupelekea hata kujinyonga jinsi ambavyo tulikuwa tunapendana mimi na wewe. Nikachukua maamuzi magumu, nikajua mimi na wewe ipo siku tutakutana kama jinsi ambavyo tumekutana leo. Please mamangu, naomba unielewe. Unipatie last chance. Sitokezea tena mamangu. Ninakuomba please mamangu. Skola.
Lizo, wala usijimalize. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Sawa? Kwa nakuomba tu uende.
Hayo yote naelewa. Lakini Skola, nikombe kitu. Patie last chance ili niweze kuangalia na mimi nisi kama nimezaliwa. Nilikuwa napendwa. Tunapendana na mtu ambaye alikuwa atatangaza kutangazia siku moja dunia. Basi naomba sitorudi tena hapa. Tofauti na wewe mwenyewe amri yako, labda nikupigia simu ndio niruhusu. Ninakuomba kitu kimoja tu. Naomba nipatie mara moja tu. Please mamangu, naomba unielewe.
Sawa. Nitafanya hivyo kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulitengeneza historia pekee kwenye maisha yangu. Wewe ni mwanaume ambaye nilikupenda sana Lizo. Lakini nampenda zaidi mume wangu. Sitamani kumpoteza kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nakupa leo tu. Na ni kwa sababu natamani kuyaenzi mapenzi yako. Lakini usirudi tena hapa kwa sababu sitaki kuipoteza ndoa yangu.
Shukrani. Najua umeongea kwa uchungu sana kulingana na jinsi ambavyo tunaishi mimi na wewe. Mimi naelewa bado unanipenda sana. Tena zaidi ya mume wako. Lakini nakushukuru sana mamangu. Nakushukuru sana. Basi naomba niingie ndani bila kupoteza wakati. Skola. Nakupenda sana mamangu.
Kweli.
Kuna usalama.
Ushaondoka.
Furahi basi. Chu chu chu.
Acha bana.
Asante mama. Mama mtu. Najua ni pazuri. Vitu vyangu kabisa hivi.
Vitu vyako wapi bwana? Wewe huko ulichosoma umepata nini?
Wewe mimi na degree siku hizi. Unafanyisha yule mshamba wako. Mimi ni mshamba tu.
Sio mshamba wangu ndo kanishaniweka mjini sasa.
Niachana naye bwana.
Wewe si umejikuta msomi sana. Haina shida.
Okay, mambo yasiwe mengi. Kwa nini unakumbushia kwenye sofa nini au tunaenda chumbani?
Ah, nazijua show za kunivunjia sofa la mume wangu kwa sababu gani?
Acha basi.
Twende chumbani.
Twende basi.
Lakini wewe mpole sijui ukavunja chaga na kujua.
Achana naye bwana. Sema mtoto bado fundi wewe.
Kweli.
Hatari.
Kama wewe.
Lakini hata mimi nakipeleka eh.
Yaani kama uzeeki hivi. Au ndio umerudi kwa kijana?
Acha basi. Najua tena misho zangu. Haya ndo mambo yangu.
Unajua nini Lizo? Sema basi tu wewe unazingua. Ningekuwa sijaolewa, nimetamani hata niwe mkeo ujue.
Lakini si uachane naye tu.
We, hapana. Sio kirahisi hivyo afu kwa mtu wewe ambaye umenikimbia miaka miwili bila kunitafuta. Sitaki.
Mama mtu si ndo nimerudi mama.
Sikwambie kwanza twende tukaoga, sija akarudi hapa akatukuta.
Ah, kwani ataniweza? Mkubwa mkubwa hivi.
Hey, wewe nyumba ya watu hii. Ita nataka kulipia. Kwa hiyo mwili wako ndio kukutisha kwenye nyumba ya watu. Nyumba kubwa kuliko wewe.
Sexy body.
Sema sex body.
Nakutania bwana tena.
Twende twende twende. Sijui kakutwa mimi nikaharibu.
Wow. She's beautiful. Natamani tufanye chooni.
Ewe baba. Ulinipania.
Tuone basi mshikaji wako sije kanikuta hapo. Wow.
Ni baridi?
Bali niogeshe basi mama.
Kuogeshe. Nimekuwa mkeo.
Tena si. Utaangalia kona enjoy, natamani kama nikuoe hapa muda huu.
Uniona hapa sasa hivi.
Ya, ndio hivyo kama hivi nisharudi.
Nywele yako ina mafuta.
Najua tena blandi. Mtoto wa chuo.
Sema bado ni sabuni wewe.
Ehe.
Mbona mzuri?
Hata ni mzuri sana.
Kweli.
Yeah.
Wewe nakwambia kavae tuondoke.
Ah, kaka.
Ah, familia.
Akwaje?
Kwa kama kawa mwanangu.
Kama kawa za mida.
Ah, utawala sana.
Vipi, umemwona mwenyeji wako nini?
Huyo mwanangu ishakuwa kama familia yangu.
Au sio?
Nimemcheki mwanangu, nimemuona.
Nakubali.
Yeah.
Vipi, ni dada yako au nani yako yule?
Ah, si unajua tena si vijana mwanangu. Sema pale nikuja kwa tahadhari tu fulani hivi. Ah, nasikia ni mke wa mtu, si unajua. Yeah, tuliachana tu, si unajua tena kidato kidato. Mwisho wa siku nikamwacha bila taarifa yoyote. Sema yule manzi wangu mwanangu napiga pale.
Lakini ni hatari, unajua yule pale ni mke wa mtu. Ameolewa kwa ndoa. Vipi ikitokea mume wake akijua, hiyo imekaaje?
Ah, kweli mwanangu. Nauma unajua? Nauma sana. Afu ukizingatia mwanangu unakuta mwanamke unamhudumia kila kitu. Ah, sema hata kama ni mwenyewe nauma. Sema kibalia mi fresh tu na ndio maana nimekuja pale kwa tahadhari. Unajua tena. Yeah.
Ya kweli inauma sana. Unajua mapenzi ni siri na siri ni ya wawili.
Yeah.
Lakini siku zote hakunaga siri ya watu wawili. Kishakuwa ya wawili basi hiyo sio siri. Unaelewa? Sasa mfano ndio imetokea sasa mume wake amefahamu au kawafuma au kaachika tu, unaweza kumuoa
Hapo familia mwanangu naona zingua. Hiyo mwanangu ukiniangalia kabisa mimi ni mtu wa kuoa. Kwa mwanangu pale ni kula na kusepa. Sema ndio hivyo. Mimi na vitu vyangu tu ambavyo navizingatia kwa pale kwa yule mamanzi mwanangu. Si unajua?
au sio?
Ya, lakini mimi kiukweli na pisi kali na bonge la pisi kali sana kule chuo. Nimeachana nao.
Sema ndo hivyo tu, ukimisi ambavyo vya zamani ya kale wanasemaga dhahabu. Sema mtoto ana vitu vyangu, anajua. Wa kiuno feli mwanangu. Wa nimepiga. Ah?
Ya, vizuri sana.
Yeah.
Lakini wanasemaje? Mwenda tezi na omo rejea ngamani. Mwisho wa ubaya ni aibu. Lakini kwa hivi mimi hapa naitwa Karis. Natamani kufahamu kwa sababu ushakuwa familia.
Ah, sahi mwanangu. Sema nini? Mimi naitwa Lizo.
Oh, Rizo.
Nyamwezi tu mwanangu, nimetoka chuo fulani, si unajua. Boom bado ninatuhitaji hitaji, bado tumeweka si unajua.
Nakubali.
Alafu nakuja kakale sababu napiga afu napotea dakika za mwisho.
Iko hivi bro. Mimi hapa unaniona mbele yako. Mimi ndo mwanaume halali wa Scholastica.
Kaka sijakuelewa hapo. Unasema kwamba nini?
Mimi hapa unaniona hapa ndio mwanaume halali wa Scholastica. Mwanamke ambaye mimi nimemuoa kwa ndoa.
Okay.
Lizo. Lizo.
Ndio kaka.
Mapenzi yanauma sana. Mapenzi Lizo. Okay. Yote yamefanyika mle ndani. Brother, ukiona mtu mzima anaangusha machozi, kuna jambo. Najaribu kukaza nafsi yangu. Najaribu kuzuia moyo, lakini machungu nayopitia. In short, yote uliofanya mimi nimeshuhudia kwa macho. Ukiwa jua kifuani kwa mke wangu. Na sio hivyo tu, mmekwenda mpaka kuoga chooni kwangu. Bro, hiyo ni mke wangu mimi bro. Alafu kumbuka, kipindi wewe haupo, mimi nimemthamini, nimemjali. Leo hii umekuja kuniambia kwamba hata akiachika huwezi kumuoa. Mmoja kati ya wanawake naopenda sana duniani ni mke wangu. Hata kama leo hii ningetoa wanawake wote duniani, nikaambiwa chagua upi, bado utamchagua Skola. Naomba usikilize Rizo. Siko tayari kuachana na mke wangu kwa namna yoyote ile. Please, niachie Skola basi. Niachie mke wangu. Wewe unataka nifanye vitu vya ajabu. Okay, fine, mlikuwa wapenzi. Lakini sasa hivi unajua ana mume. Skola ni mke wa mtu. Bro, ameolewa. Unapata ujasiri kwenda kwenye nyumba ya mwanaume ambaye hujui hata gharama ya tofali, hujui gharama ya mchanga, hujui gharama hata ya mlango bro. Tafuta kifo bro. Mke wa mtu sumu. Naisha mpaka maneno ya kuongea. Lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo sitaki nikuone kwa namna yoyote ile. Aidha mnapiga na story, mnapiga na simu. Yaani wewe na yeye mpaka sasa hivi ni maadui wakubwa sana. Sijui unanielewa? Sasa ole wako. Siku nikiona tena hiyo sura yako pale nyumbani kwangu, utagana majengo ya serikali. Utaenda monchwali, nitakwenda jela. Nadhani umenielewa. Ila sikio la kufa halisikii dawa.
Ethai nithaa niwezete wanzisya wi vaasa wa concentrate wa mboa kwisha mimi potelea pote kufa mbali punda milia.
No thina ni chau? Kwisha wewe. Kwisha kabisa. Kuva mbari ya manji.
Skola, vipi? Mbona kama kuna safari ya dharura hivi? What is wrong? Uko sawa? Skola, uko sawa.
Afu mbona kama macho yako mekundu? Nini kinakusumbua? Sweetheart. Nini kinakusumbua? Nini kinakusumbua Skola? Niambie basi.
Mume wangu, nisamehe.
Ah. Skola, kwani mimi umenikosea?
Mungu, umeniona.
Eh?
Umeniona nikiwa na kuchiti. Mungu nisamehe. Haki ya Mungu ndo mara yangu ya kwanza mume wangu. Sijawahi kufanya hivyo tena, lakini nakuomba unisamehe. Mume wangu, msamaha nakuomba hapa, wala si kwamba nataka kuishi na wewe, hapana. Siwezi kuvumilia kuona hivyo. Yaani naona aibu mume wangu, siwezi. Naomba niache niende.
Skola, wewe ni mwanamke anayekupenda, mwanamke anayekuthamini. Yes, I know, najua what happened. Najua yote yametendeka humu ndani. Nimeona, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili.
Nimevua utu wangu kwa mtu ambaye hata hakustahili.
Skola, usinifanye niumie moyo. Mwanaume ambaye hakupendi, hakuhitaji kwenye maisha yake, ila kwa sababu ya hisia zimekutuma vibaya. Lakini mimi nafahamu. Ndio maana nimemuuliza, endapo Skola akiachwa kwa mume wake, uko tayari kumuoa? Akakataa. Kwa nini kwacha unateseka kwa sababu ya upumbavu, kwa sababu ya mtu mjinga ambaye hana maana? Zoea hisia zako Skola. This is the last chance. Naomba iwe mwanzo na mwisho Skola. Siku nikisikia tena inajirudia Skola, kuliko nikuache. Kichwa chako ni halali yangu Skola. I love you so much.
Kweli tena siwezi kurudia tena, siwezi.
Skola. Skola, be careful. Be careful. Sitaki tugane majengo ya serikali.